Tukirejea hapa jijini Nairobi ni kwamba familia ya waathiriwa watatu waliouliwa kinyama na watu wasiojulikana siku ya Jumanne mtaa wa Eastleigh Nairobi kwa sasa inalilia haki ya wapendwa wao. Wameiomba serikali kuharakisha uchunguzi na waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Mwanahabari wetu Catherine Mureget na kina cha taarifa hii.
Kawaida zimetatizika Eastleigh Nairobi baada ya wakazi kuandamana kutokana na mauaji ya watu watatu waliotoweka kisha kuripotiwa kuuliwa kinyama na watu wasiojulikana. Mamia ya wakazi pamoja na wanasiasa wakiungana nao kutafuta haki.
Haiwezekani wa kina dada watatu wachukuliwe kutoka kwenye mitaa zetu, kwenye barabara, kisha watendewe ukatili kama ambao tumeona dada zetu wametendewa.
Tunataka tupate haki, yani wale watu ambayo watu wetu ambayo wameuliwa. Tunajua sio watu wa Eastleigh peke yake ambayo wameuliwa.
Mbunge wa Kamkunji Yusuf Hassan naye amekashifu mauaji hayo na kutaka idara ya uchunguzi wa jinai DCI kuharakisha uchunguzi.
Tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu.
Waathiriwa Waris Daud, binti Amina Abdi Rashid mwenye umri wa miaka 21 na mpwa wake Nuseiba Nahir mwenye umri wa miaka 12 walitoweka Jumatatu usiku kulingana na polisi. Siku ya Jumanne familia yao ilipokea habari kwamba mwili ulikuwa umegunduliwa Parklands na mwingine Bahati, huku wa mama ukipatikana msitu kaunti ya Machakos, wote wakiuliwa kwa njia sawa. Miili yao kwa sasa imehifadhiwa katika chumba cha City Mortuary jijini Nairobi na mazishi yanatarajiwa kufanyika Ijumaa kwa mujibu wa mila za Kiislamu. Catherine Imuraget, KTN News.
Tusalie kwenye